Bongo inakuletea The Spirit.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha The Spirit. Unatazama ST Bongo pekee, channel ambayo inapatikana katika kingamuzi cha StarTimes, channel namba 161 kwa wale wanatumia antena, lakini channel namba 401 kwa wale wanatumia dish. Mimi naitwa Ombeni Fili, kama kawaida siko mwenyewe, niko na mrembo hapa.
Mililome.
Ehe.
Lakini pia napenda kuwakumbusha wote ambao mnatumia simu za kiganjani, yani simu za mkononi, kwa ajili ya kuweza kudownload application nzuri kabisa ya StarTimes On, kuwa nayo katika simu ili kuweza kufuatilia vipindi vyote vinavyopatikana ndani ya ST Bongo.
Yes. Bongo.
Yeah, Jumapili ya leo ni nzuri kwanza.
Jumapili leo ni Jumapili yenye baraka tele. Kwanza nilikuwa nimewamisi watu wangu wa The Spirit, nilikuwa nimewamisi watu wangu ambao wanatutazama, wanatufuatilia kila siku.
Shalom. Oh.
Kiukweli ni baraka tele sana kuwepo mahali hapa.
Amen. Bwana asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tuambie basi zawadi ambazo umetugaia, hata neno la Mungu kidogo.
Of course vitu ni vingi, vitu ni vizuri. Najua mshaweza kupata vile vitu ambavyo niweza kuandalia. Of course kila Jumapili tumepata neema au kibali cha kurusha ibada live kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola.
Mr. Tony.
Na Jumapili iliyopita tulianza na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana kiukweli.
Wow.
Comment, maoni, simu zimekuwa ni nyingi sana kiukweli, watu wameweza kupokea vizuri, lakini ni mahubiri ambayo yameweza kuwagusa watu wengi sana.
Yeah.
Habari njema ni kwamba si Jumapili moja tu, bali itakuwa kila siku ya Jumapili tutajiunga live au moja kwa moja kule mji kasoro bahari, nazungumzia Morogoro, kwa mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Tutakuwa naye kila siku ya Jumapili saa 5:30 asubuhi.
Kwa tukishamaliza The Spirit hatukai mbali.
Baada tu ya kumaliza The Spirit, basi tutajiunga moja kwa moja kupitia kanisa la mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Kwa tutapata matangazo ya moja kwa moja kutoka kule. Nasemaga mimi Jumapili au The Spirit ni ibada kamili, ibada ambayo imejitosheleza, inabariki watu wengi sana, inagusa watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuna worship, tuna worship moment, tunaabudu, tunasifu, tunamkaribisha mgeni, lakini pia tukimaliza tunaenda kupata chakula cha kiroho. Chakula kile ambacho kitaenda kubariki watu wengi sana.
Hapo.
Na kiukweli mimi napenda sana mahubiri ya Pastor Tony. Ni mahubiri ambayo yanabariki watu wengi. Na mimi pia ni mmoja wapo ambayo inanibariki kwa sababu huwa anaongea na maisha yetu ya kila siku.
Yeah. Anaongea vitu ambavyo ndivyo. Au sema anawasema kwa namna nyingine ili kuweza, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yeah, ana. Yes.
Kwa hiyo lazima wapate maarifa ili kuweza kukaa katika ile kweli. Na pia anakwambia ijue kweli nayo itakuweka huru. Kwa sababu usipoijua kweli hauwezi ukawa huru.
Of course.
Utatembea katika tu udanganyifu, udanganyifu. Na neno la Mungu linasema msidanganyane. Kwa hiyo means kwenye maisha yako binafsi hutakiwi kumdanganya mtu, lakini wewe mwenyewe hutakiwi kuidanganya nafsi yako.
Yes.
Kwamba unasikia ndani yako kwamba kwa sababu wewe ni huyo wa ndani. Unasikia kabisa mimi Ombeni wa ndani natakiwa nifanye kitu fulani. Lakini Ombeni wa nje anakwambia hapana, usifanye hicho, fanya kitu hiki. Means unajidanganya mwenyewe. So Pastor Tony ni niseme neema ya Mungu ambayo ipo katika maisha yake, ipo katika huduma yake, inasaidia sana haswa haswa katika ile age ya vijana vijana, ili kuweza kutengeneza generation nzuri ya baadaye na vizazi vijavyo watakuwa wamepata ile kitu ambacho ni kizuri, nao kuja kushare na watu wengine, watoto wa hizo miaka inayokuja.
Yes.
Yeah.
Yes. Of course maneno yake yanaishi na yanagusa watu wengi sana. So ni habari njema kwa wale ambao wanatutazama, lakini kwa wale ambao wanafuatilia huduma yake kila siku ya Jumapili saa 5 kamili asubuhi unaweza kupata huduma live kabisa kupitia ST Bongo pekee.
ST Bongo.
Lakini pia kama umekosa siku ya Jumapili, tutakupa wasaa fursa nyingine ya kuweza kuangalia marudio siku ya Jumatano saa 1 kamili on dot, kuweza kupata nafasi nyingine tena ya kuweza kuangalia hii ibada ambayo umeweza kuikosa. Lakini kukumbushe kwa wale ambao wako mbali kidogo, labda watakuwa wako nje ya mji au wako njiani na vitu kama hivyo, unao nafasi pia kudownload application yetu ya StarTimes On. Unaweza kufuatilia vipindi vyetu moja kwa moja kupitia simu janja, simu janja mkononi, na kuweza kufuatilia vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho.
Ya mkononi mpaka mwisho.
Mimi na Milly tuko hapa kukujuza vitu vingi sana ambavyo tunaweza kukuandalia Jumapili ya leo.
Vitu ambavyo vya kukugusa, kukubariki wewe pamoja na familia yako, wewe ambao unatutazama, lakini pia kukuongoza na kile kitu ambacho Mungu ametuweka ndani yetu, au sio?
Yeah. Ni kweli.
Basi sichukue muda wako mwingi, nataka tuende break fupi, alafu turudi tena nikujuze kitu gani ambacho nimekuandalia siku ya leo.
The Spirit Show.
Basi kama ndo kwanza unafungulia runinga yako afu unajiuliza ni kitu gani ambacho kiko kwenye TV yako. Kipindi ambacho kiko hewani ni The Spirit Show ambacho kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili kinakujia hapo kupitia hiyo runinga yako, either uko nyumbani, uko kwa majirani, uko sehemu yoyote ile, uko barabarani, ila unaendelea kufuatilia The Spirit Show.
Yes.
Lengo ni moja tu, kukua kiimani na kuishi kutokana na kusudi la Mungu the way anavyotaka sisi tuweze kuishi kwenye maisha yetu. So leo kwenye Weekly Story kuna nyimbo moja hivi ambayo tumeimba sana kanisani na hii mpaka sasa hivi naamini bado inaimbwa.
Okay.
Mwambie Farao nimeokoka. Hata kama Mungu hajakubariki sauti ya kuimba, lakini unaweza ukaimba Ombeni.
Naijua hiyo nyimbo lakini ni muda mrefu sana aisee.
Imba basi hata kidogo hiyo kwa sauti yako hiyo ya saba.
Sikumbuki maneno, ile ni nyimbo ambayo kiukweli ikiimba huwa naikumbuka, ni nyimbo muda mrefu.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Umeona? Ehe.
Ni nyimbo ya ambayo imefanya vizuri sana tukisema kweli, sasa kwenye masuala ya worship kanisani, kwenye ule muda wa praise and worship, mtu tukikaa au kwenye unakuta labda watu wanaenda kufanya fellowship, wanaenda kufanya uinjilisti sehemu fulani, ni nyimbo ambayo imeongoza kwa namba moja kutumika. Nabii Musa katika wiki hii hapa, hii wiki ambayo ndio imeisha leo, kuna utatanishi kidogo ulikuwa umetokea kutokana na kupotea kwake. Ndugu jamaa, marafiki, waimbaji wa muziki Injili wote walikuwa wako katika taharuki kwa sababu walikuwa wanaendelea kumtafuta ndani ya siku 8 bila mafanikio yoyote ya kumpata. Lakini baadaye ikagundulika kwamba yupo kituo cha polisi mkoani Arusha kwa sababu ya kuhisiwa kwamba yeye sio Mtanzania. Sasa hapo tunauliza, je, the way vile alivyokuwa anaimba anaonekana ni kama Mkongo au vipi? Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu popote ambapo Mungu yupo basi kila kitu kinawezekana. Rais wa shirikisho la muziki wa Tanzania, muziki wa Injili Tanzania, Dr.
Yes.
Adnovemba alifika pale mjini Arusha kwa ajili ya kuweza kufanikisha upatikanaji wa ndugu yetu Nabii Musa. Kwa Nabii Musa amerudi, yupo uraiani, na hii hapa ni video yake ambayo anazungumza na kutoa shukrani na kuelezea kidogo kile ambacho kilikuwa kimempata.
Na muda huu ndio ametoka kudhaminiwa.
Sawa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu niko salama, nashukuru kiongozi wangu kwa kuja kuniambia. Napenda viongozi kama hawa ambao wakisikia kijana wake ana matatizo ametoka Mwanza amekuja mpaka hapa. Kwa hiyo mimi niko salama, sijafanya chochote.
Nadhani kama ulivyomsikia Nabii Musa ameelezea vizuri kabisa kutokana na changamoto ambayo alikuwa ameipata, lakini Mungu ameweza kuingilia kati na kila kitu sasa hivi kiko sawa na yuko uraiani kama kawaida, na Dr. Musa ni Mtanzania. Kwa hiyo ina maana mimi leo hii nikisema niongee rafudhi ya labda South Africa au niongee rafudhi ya Kenya, nitaonekana ni Mkenya.
Kwanza hakuna kosa kuhisiwa kwamba wewe ni raia nchi nyingine.
Okay.
So nadhani tu labda kuna mistakes ambazo zimetokea, kuna vitu vingine ambavyo vilikuwepo, lakini sasa hivi umejiridhisha na umemwachia huru.
Maybe.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kosa lolote kuhisiwa wewe ni raia wa kigeni.
Okay. Lakini alikuwa amepotea muda mrefu, kwa sababu tokea ameachia hii nyimbo ya Mwambie Farao hatujawahi kusikia nyimbo yake nyingine yoyote.
Yes.
Ipo siku tutakuja kufanya moja kati ya interview nzuri sana kabisa na Nabii Musa ili kuweza kufahamu kwa undani kwamba je, kuna kitu kingine ambacho anaendelea kukifanya cha katika ufalme wa Mungu au anaendelea kusubiri kusikia sauti ya Mungu zaidi kumwambia afanye tena kazi nyingine. Mwambie Farao ni nyimbo ambayo imemfanya au tunasema imefanya aweze kujulikana kwa ukubwa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hata ile nyimbo ukisikia unaweza kusema kama kikongo kongo fulani hivi, lakini ndio hivyo, bongo ndio wa Tanzania.
Yeah.
The Spirit Show.
Another story ni kuhusiana na Aflewo. Aflewo tushazoea inafanyika mwezi wa 12 mwishoni au mwezi wa 11 mwishoni. I mean mwishoni. Lakini mwaka huu hapa Aflewo inafanyika mwanzoni mwanzoni mwa mwezi huu hapa 11. Ndio tunaenda hivyo kwa ajili ya kuweza kukutanisha Watanzania wote na watu wengine wote kutoka duniani sehemu yoyote kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu katika mtindo wa Afro. Yaani ule mtindo wa Afrika.
Yeah.
Tunasema hapo tuna nini? Tunaendelea ku spread culture, lakini tunaendelea pia kumsifu Mungu kwamba Mungu anaweza akasifiwa katika mtindo wowote ule wa aina.
Yes.
Ni aina gani ya instrument kwanza unaipenda wewe?
Mimi kiukweli worship, napenda sana worship. Lakini pia sasa hivi nina furaha kubwa sana kuona sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa muziki aina nyingine. Sasa hivi wanatunga muziki na kumsifu Mungu. Kuna gospel singeli siku hizi, kuna gospel hip hop, kuna gospel sijui kila aina, Umenielewa?
Kila aina.
Kwa hiyo kila mtu anatumia kipawa chake au talent yake kumsifu Mungu. Zamani ilikuwa ni kitu kidogo cha utofauti sana, mtu ukionekana unafanya aina ya muziki ambao haujafahamika sana au haujazoeleka sana masikioni mwa watu, unaonekana sio kweli. Lakini sasa hivi tunaona hata wanaimba gospel hip hop sasa hivi wanapata mialiko wa kumtukuza Mungu, wa kumsifu Mungu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, lakini watu wanauelewa zaidi. Zamani labda uelewa ulikuwa ni mfinyu na watu walikuwa hawana uelewa mkubwa kutokana na hii miziki, kwa sababu watu waliweka muziki aina fulani basi ni kwa watu aina fulani.
Uelewa zaidi.
Lakini sasa hivi watu wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu kwa aina mbalimbali mbalimbali ya muziki.
Tofauti tofauti.
So
Hata hivi vyombo ambavyo tunavitumia vina nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi nataka kwanza niongee na wewe ambaye maybe ni mtu wa musician wa kanisani, unapiga piano, unapiga drums, unapiga chochote, kifaa chochote cha muziki. Penda kukitamkia kifaa chako, penda kumsihi Mungu aweze kutumia kile kifaa chako, kwa sababu pale ambapo utakapopiga kinanda basi nguvu ya Mungu ikapate kudhihirika. Utakapopiga chombo chochote, na wewe hata kama unaimba, hata kama unafanya chochote, yani msihi Mungu, ili ndo namna hiyo ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Mbona Daudi alimsifu Mungu mpaka akaamua kurarua mavazi, akasema who am I? Nashusha crown yangu naweka chini, na msifu Mungu na mwabudu Mungu. Inapokuja swala la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, weka ustaa wako pembeni, weka hadhifa yako pembeni, weka taito yako pembeni.
Yeah.
Kumsifu Mungu, Mungu ndio mkuu na Mungu ndio mkubwa kuliko wote. So tusikose kwenda Afrika kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu zaidi.
Yes, vitu ni vingi, vitu ni vingi sana ambavyo tunaweza kukuandalia leo katika The Spirit. Hivi ni vichache tu ambavyo tumeweza kuvichambua kwa muda huu mchache. Nataka tuende break. Hiyo break ni kupeleke moja kwa moja katika segment yetu nyingine inaitwa The Profile. Moja kati ya segment ambayo inakupa wasaa fursa wewe kuweza kumtazama, kumtambua mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu waliopita miaka hiyo na huduma yao nzima na walipofika.
Funza kutoka kwa waliofanya mengi na ya mfano katika vizazi vyote. Mbali na kuwa na majina na ngazi walizonazo, bado unyenyekevu, hekima, huku wakiongozwa na maarifa sahihi. Leo tunamzungumzia Yohana. Yohana Mbatizaji alikuwa nabii wa Uyahudi aliyeishi wakati wa Yesu wa Nazareti na kumtangulia miezi tu kuzaliwa na kuanza utume na kuuawa. Kufuatana na Injili ya Luka sura ya kwanza mpaka ya pili, Yohana na Yesu walikuwa ndugu na mama zao. Yohana na Yesu walikuwa ndugu na mama zao walikuwa wajawazito kwa wakati mmoja. Habari zake zinapatikana katika Biblia ya Kikristo, Biblia Takatifu, katika vitabu, lakini pia na katika vitabu vya mwanahistoria Yosef Flavius. Yohana Mbatizaji anaheshimiwa na Wakristo na hata Waislamu kama nabii na mtakatifu. Pengine sikukuu yake muhimu zaidi ni ile ya kuzaliwa inayoadhimishwa na Kanisa la Magharibi tarehe 24 Juni, yani miezi 6 kabla ya Krismas. Lakini ipo pia sikukuu ya kifodini chake ambayo ni tarehe 29 Agosti. Kadiri ya Injili ya Luka, Yohana alizaliwa kimiujiza na kuhani mzee Zakaria na mke wake tasa Elizabeth. Bado mtoto alikwenda kuishi jangwani. Labda kutokana na kifo cha wazazi, wataalamu mbalimbali wanadhani kwamba huko alikuwa akiishi kama Waeseni, wafuasi wa madhehebu ya Kiyahudi yenye msimamo mkali hata kuliko ule wa Mafarisayo. Alipofikia utu uzima alianza kuhubiri mwaka wa 15 wa utawala wa Kaisari Tiberio, ukisoma kwenye Luka sura ya 3 mstari wa kwanza. Mnamo miaka 27 mpaka 29 before Christ, Yohana alikuwa mhubiri. Aliwaonya kwa ukali wasikilizaji wake na kudai wajiandae kwa hukumu ya Mungu. Akawakaribisha wapate ubatizo wa maji kama alama ya utakaso na mwanzo wa maisha mapya. Injili ya Mathayo katika sura ya 3 inasimulia Yohana alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwituni. Basi watu kutoka Yerusalemu, kutoka mkoa wote wa Yudea na sehemu zote za kando kando ya mto Jordan walimwendea wakaziungama dhambi zao, naye
Akawabatiza katika mto Yordan. Alimbatiza pia Yesu ambaye naye baadaye akaanza kuhubiri. Hivyo katika Injili ya Yohana anatazamwa kama mtangulizi wa Yesu aliyetangaza ujio wake na kumtambulisha kama mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu na atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Maandiko na watu wengi wanafahamu ya kuwa kila kilicho na mwanzo pia kina mwisho wake. Yohana katika mahubiri yake alipinga bila hofu matendo ya Mfalme Herode Antipa, hata akakamatwa naye. Kufuatana na Injili ya Marko sura ya 6, aliuawa gerezani alivyotaka Herode mke wa mfalme, akakata kichwa kilichopelekwa katika sinia au bakuli mbele ya mfalme na wageni wake wakiwa wanasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Haswa kitu kikubwa tulichojifunza katika mafunzo ya maisha ya Yohana Mbatizaji, hakuwa na lengo la kuwa tofauti na kila mtu mwingine. Ingawa alikuwa ajabu, hakuwa na lengo la peke yake. Badala yake alijitahidi juhudi zake zote kuelekea utii. Kwa wazazi, kwa wazi, Yohana alipiga alama kama Yesu alivyomwita yeye ni mtu mkuu zaidi. Tunapokuja kutambua kwamba Mungu ametupa kusudi maalum kwenye maisha yetu, tunaweza kuendelea mbele kwa ujasiri mkuu, kumwamini kikamilifu yule aliyetuitia. Kama Yohana Mbatizaji, hatupaswi kuogopa kuishi na lengo kuu juu ya ujumbe wetu uliopewa na Mungu. Je, kuna furaha yoyote au kutimizwa katika maisha haya kuliko kujua furaha ya Mungu na tuzo itatutarajia mbinguni? Bila shaka, wakati baada ya kuzaliwa kwake Yohana Mbatizaji, lazima amesikia Bwana wake akisema, umefanya vizuri. Tuendeleze kusudi la Mungu aliloliweka ndani yetu bila kuogopa chochote.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha The Spirit. Kama ndo kwanza unawasha runinga yako unatazama ST Bongo pekee, chaneli ambayo inapatikana katika kingamuzi cha StarTimes. Kwa wale wanatumia kingamuzi cha Antena, basi channel namba 161. Kwa wale wanatumia Dish, channel namba 401. Utatupata mubashara kabisa kila siku ya Jumapili na kuwepo mimi kukujuza mambo mengi yanayotokea katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa Ombeni Fili na huu ni wakati mwafaka sasa wa kumkaribisha ule mgeni ambaye tupo naye ndani ya studio siku ya leo. Tuna mgeni mkubwa sana sana sana. Nazungumzia huyu ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni worshiper. Mmoja mkubwa ambaye anabariki watu wengi sana kutumia huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Of course si mwingine namzungumzia Pastor Bombi Johnson.
Naam, asante sana.
Karibu sana Pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kiukweli kwanza Pastor John, muda mrefu kwanza ulikuwa kimya.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ulikuwa wapi wewe?
Majukumu ya kichungaji, kwa hiyo yalinilazimu kwenda Mwanza.
Okay.
Kuna kazi ya Mungu nilikuwa naenda kuifanya huko. Kwa hiyo nimekuwepo Mwanza kwa takriban miaka 2.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ndo nipo town tena. Ndio, ndio.
Oh, okay. Kiukweli mi niseme kwamba mi ni mtu mmoja ambaye anabarikiwa sana na huduma yako na nilikuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu na naamini pia kuna watu wengi ambao wanakufuatilia pia na wanabarikiwa, lakini walitamani kumjua Pastor Bombi Johnson ni nani, ameanza huduma yake lini na vitu kama hivyo.
Amen. Ndio. Ndio.
Yeah.
Pastor Bombi Johnson ni, kwa kujitambulisha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kabla sija mwimbaji wa nyimbo za Injili, niliokoka ni kama mwaka 2004, lakini ile kuanza huduma rasmi kabisa, rasmi kihuduma, ilikuwa ni mwaka 2009 ambapo nilianza kuhudumu katika kanisa la VCC liko Mbezi Beach, Mchungaji Huruma Mkone, ambaye baada ya hapo nikawa nimejiunga katika timu ya kusifu na kuabudu ambao ndio ilionijenga sana katika uimbaji wangu.
Yes.
Alafu nikaanza kuhudumu pia kumtumikia Mungu kwa kushirikiana na waimbaji mbalimbali kwenye huduma zao binafsi. Ya, wapo wengi tu, siwezi nikawataja wote kwa majina. Na baada ya hapo nikaanza kutoa pia kazi binafsi wakati nikiwa bado ni mwimbaji tu kwanza, kabla sija mchungaji. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2014 nikaanza kusikia wito ndani yangu na nikaitikia huo wito.
Yes.
Kwa hiyo nimeanza kuchunga rasmi ilikuwa ni mwaka 2015.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ofisi ya pili baada ya ofisi ya uimbaji, nikapata ofisi pia ya kichungaji, kaanza kuchunga kanisa.
Ya uimbaji.
Lakini pia kiufupi, Pastor Bombi Johnson ni mume wa mtu.
Okay.
Nina mke anayeitwa Rachel na tuna mtoto mmoja anaitwa Imani J Faith.
Yes. Yes.
Ya, labda kwa ufupi ni hilo. Kwa kujazia ni kwamba nina kazi kadhaa ambazo nimeshazitoa, albamu 2 na live moja.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ya.
Umeniambia umeokoka tangia mwaka 2004.
Ndio.
Ni muda mrefu sana, na mara nyingi watu wengi wanaamini kwamba sasa hivi kwa kijana akiokoka basi kuna kitu ambacho kimemtokea au kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kumpendeza Mungu akaamua kwenda kuokoka.
Yeah.
Kwako tuzungumzie kitu gani ambacho kilikufanya kwenye hii transformation sasa ukaamua kuokoka?
Ni upendo wa Mungu.
Mm.
Kwanza mimi nimetokea katika familia ambayo ni ya Kikristo. Kwa maana tangu babu, nikiwa bado mdogo nimemwona babu yangu akiwa mwombaji sana na akimtumikia Mungu, lakini pia nimeona baba zangu wengine wakiwa wachungaji, wengine wazee wa kanisa.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira kama hayo ya kushuhudia utumishi na uimbaji na kadhalika.
Mm.
Ya, lakini ile kukata shauri mwenyewe ilifuata baada ya kuwa nimepata ile ujumbe wa upendo wa Mungu.
Mm.
Namna Mungu alivyotupenda tukiwa wenye dhambi, hata akaamua kumtoa Yesu Kristo ambaye ni mwana wake wa pekee aje kufa kwa ajili ya maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilinipa mimi kutafakari maisha kwamba haya maisha tunayoyaishi yana mambo mengi, vurugu nyingi, dhambi nyingi, makosa mengi na nini, lakini kuna mtu ambaye alitoa maisha yake ili sisi tuweze kuishi maisha ya amani na furaha na kustawi.
Mm. Yeah.
Kwa ule upendo wa Mungu ndio uliopelekea kwamba kuona natamani kuwa Mkristo aliyekata shauri kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuokoka.
Okay. Wow, okay.
Ndio. Yeah.
Na kitu kingine Pastor, mara nyingi huwa tunashindwa kujua wito wa Mungu. Tunasikia wengine, nilisikia wito wa Mungu ndani yangu, nikaingia kwenye huduma. Kutofautisha, watu wengine wanaweza kusema ni wito wa Mungu, lakini kumbe ni tofauti. Kujua kama kweli Mungu amekuita katika ofisi fulani au eneo fulani. Hebu nataka unipe elimu zaidi kwenye hiyo swala, kwa sababu kiukweli watu wengi wanashindwa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Yeah.
Ni kwamba kwenye swala la wito wa Mungu, ukiwa na wito ni kwamba utaanza kupata msukumo wa hilo jambo linalohusiana na wito wako.
Mm. Mm. Yes.
Unaanza kusikia msukumo kwamba ni kitu ambacho huwezi kuishi bila kukifanya.
Okay.
Na unapokifanya ndipo unaona kabisa kwamba umefanya kitu cha maana katika maisha.
Mm.
Naweza nikazungumzia kutoka kwenye uzoefu binafsi, personal experience.
Yes.
Kwenye huduma ya kusifu na kuabudu na huduma ya kichungaji, yani sio kitu ambacho ninafanya kwa ajili tu ya watu, ni kitu ambacho siwezi kuishi bila kukifanya.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Yani naona kwamba ndani yangu kunakuwa na msukumo. Ilikuwa inanitokea mara kadhaa.
Mm.
Hata nikiwa mwenyewe chumbani, naweza nikaanza kuabudu na kujiachilia, nikalia, nikagaragara, wakati hakuna mtu yoyote ambaye ninahudumu mbele yake. Lakini kwa sababu ni kitu kimo ndani, na hicho ndicho kinachonisukuma niende madhabahuni, niende jukwaani.
Ndani yako. Mm.
Lakini pia uchungaji uliconnect automatically.
Okay.
Kabla mimi sijajua kama naweza nikawa mchungaji, watu walianza kusema, wewe bwana, wewe mchungaji.
Mm.
Yaani wewe mambo yako yote yamekaa kichungaji kabisa.
Yes.
Hata waimbaji wenzangu tukienda kwenye huduma tunazunguka mikoa mbalimbali nje ya nchi nini, wanatuambia kukiwa na huduma ambayo inahitaji labda hali fulani ya kichungaji, maombezi nini, basi mchungaji wetu yupo hapa.
Mm. Yes. Yes, ngaji.
Unaona, kwa hiyo ilikuwa hivyo, ni kitu kilikuwa kinaonekana. Kwa hiyo wito utauona kutokea msukumo uliomo ndani, ile sauti ya ndani ile.
Yes. Mm. Ndani. Mm.
Huwezi kuishi bila kuitikia.
Mm.
Na usipofanya unakuwa huna raha, huna utoshelevu wa maisha.
Yaani unaona kuna kitu fulani kina miss ndani yako.
Sasa hicho kingine ulichozungumzia kwa upande mwingine, kuna watu wanaingia kufanya huduma fulani ni kwa sababu tu ya mkumbo.
Mm.
Yaani anavutiwa kwa kuona fulani anafanya, na mimi huenda naweza nikafanya kama yeye, nifanye vitu kama.
Okay. Anafanya, anafanya. Anafanya.
Kwa hiyo inakuwa ni mkumbo fulani, amehamasishwa kwa kuona mwenzie anavyofanya.
Mm. Mm. Anafanya.
Kwa hiyo kuna utofauti wa utumishi kwa namna hiyo.
Okay.
Ila ulio mkubwa ni ule ambao una wito, kwa sababu unapokuwa na wito inamaanisha kwamba una mafuta, una upako kwa ajili ya hiyo kazi.
Mm. Mm.
Lakini huku kwingine itabidi utumie uzoefu sana.
Yes.
Uzoefu, nguvu nyingi, akili nyingi, mbinu nyingi, ndo utajua yani mtu unapotumia nguvu kubwa sana, unajua huyo hapa sio wito.
Nguvu nyingi. Yes. Mm. Yes.
Lakini wito wenyewe, yani hutumii nguvu kubwa.
Hutumii nguvu kubwa.
Mambo yanatiririka tu.
Okay. Na naamini kwamba katika kila jambo unalolifanya kuwa kuna changamoto ambazo unakutana nazo ndani yake.
Ndio.
Tangu umeanza huduma, changamoto gani Pastor ambazo unakutana nazo sana?
Changamoto ni nyingi.
Yes.
Kwanza katika huduma, naweza nikazungumzia kwenye upande wa uimbaji na kwenye upande pia wa kichungaji.
Mm. Yes.
Changamoto zipo nyingi hasa unapohudumia watu.
Mm.
Kuna wengine watakupokea vizuri, wengine hawatakupokea vizuri, lakini pia ni maisha ya kujidhabihu, sacrifice.
Yes. Mm.
Kuna aina fulani ya maisha ulikuwa unaishi huko mwanzoni, utashindwa kuyaishi kwa sababu tu ya utumishi wako.
Mm.
Kuna maeneo utakula kila eneo, yani hauta hang out na watu wa aina yoyote tu.
Ni kweli. Yes.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unachagua na unalazimika, yani automatically kwamba kuna vitu naweza nikafanya na kuna vitu siwezi nikafanya.
Mm. Mm. Na vitu wengine huwezi kufanya.
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Mm.
Kwa upande mwingine ni hivyo, yani unapoendelea kufanya na Mungu akakupa kibali, na pia vita vinakuwepo.
Mm.
Kuna watu ambao watakuchukia kwa chuki binafsi na wengine wanakupenda, wengine watatafuta wakuchafue kwa sababu tayari una jina fulani. Kwa hiyo hayo mambo yanakuwepo. Kuna wengine watatengeneza mazingira, labda unaonekana huyu bwana anakuja kwa kasi sana bwana, hem tumzuie kidogo, hii kasi sio ya kawaida.
Mm. Mm. Okay. Yapo haya mambo eh?
Haya mambo yapo.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni changamoto unapokuwa na maono na una wito. Kwa kuna watu ambao kweli watakupokea, watakukubali, lakini kuna wengine watainuka kuwa kinyume na wewe.
Mm. Mm.
Yeah.
Nataka uniambie changamoto moja Pastor ambayo uliipitia mpaka mwenyewe ukawa unajiuliza nitaweza kuipita hii na ukaipita.
Changamoto kubwa ni hasa kwenye upande wa uchungaji.
Mm.
Yaani nimeanza kuchunga mimi nikiwa bachelor.
Okay.
Hilo la kwanza, alafu nachunga kanisa la vijana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto, kwa maana unadili na changamoto nyingi za vijana.
Yes.
Yaani ukiwa katika mazingira na wewe hujaoa, kuna mambo ya mahusiano, tabia mbalimbali, inabidi uwalee katika misingi ya kumjua Mungu, ya kumhofu Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini Mungu alinisaidia.
Mm.
Changamoto ya pili ni kwamba nipita katika mazingira ambayo ilibidi ni sacrifice kila kitu.
Mm.
Yaani hata pocket money, yani unamtumikia Mungu na mali yako.
Yes.
Wakati mwingine nilisahau hata kujinunulia nguo, nilisahau hata kujihudumia mambo yangu binafsi, lakini ili kuhakikisha tu kwamba natimiza kusudi fulani, labda kwa kuwahudumia watu, unahudumia neno, lakini hata kuja mshirika na hitaji fulani, ulichonacho hicho hicho kidogo unakitoa.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa unajua, kuna wakati nilikuwa natoka, naweza nikatoka nyumbani, nimeenda kanisani nina hela, afu narudi sina hela, afu Jumatatu sijui naanzaje maisha, alafu hakuna anayejua yani.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Eh.
Narudi nyumbani nasema sasa hapa Jumatatu inakuwaje? Mungu mwenyewe atajua.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto nyingi za kiuchumi hivyo, za kulea watu at the same time, yani unaona kabisa nimebadilika, sio yule tena niliozoea kwamba Pastor Bombi msanii wa nyimbo za Injili, mambo ya kushine uko huku na kule na nini, lakini nikajikuta sasa yani nimenyenyekezwa.
Mm. Yes. Eh. Eh. Mm. Yes.
Yani ile kwamba kweli mchungaji huyu amepelekwa akachunge kondoo.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi.
Yeah.
Hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine ambayo nimewahi kukutana nayo katika maisha yangu ni kwamba nimewahi kufanya kazi na baadhi ya watumishi ambao walitokea kutaka kabisa yani kuniambia waziwazi kwamba niache, yani niachane na mambo ya huduma ya kusifu na kuabudu.
Huduma. Mm.
Unaona, yani nikazanie tu huduma ya kuchunga tu.
Ya kuchunga.
Sasa kwangu mimi kilikuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu uchungaji ulinikuta mimi tayari ni worshiper.
Mm. Ni worship, yeah.
Sasa mimi ni kitu ambacho siwezi kuishi.
Mm.
Yaani kama vile tunavyokunywa maji kila siku, ndivyo ambavyo na mimi nataka yani maisha yangu ya kuabudu yawepo hivyo.
Yes. Mm.
Nisipoabudu yani ni kama vile siishi. Kwa mtu anaponiambia kwamba hii huduma yako bwana, mimi ujue kabisa hainipendezi na nini, yani nikawa najiuliza sasa natakiwa nimsikilize Mungu au nimsikilize mwanadamu?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi nisimame mimi kama mimi kusema hapana, Mungu ndiye amenipa huduma zote mbili na sio mzigo kwangu, lazima nizifanyie kazi.
Mm. Sasa na kwa nini unahisi walikuwa wanakukataza uache huduma ya kusifu na kuabudu?
Ni kwa labda kunaweza kuwa na sababu mbalimbali, huenda mojawapo nadhani, sina uhakika sana, huenda mojawapo ni ile kutaka tu kwamba nijikite zaidi kwenye uchungaji, hasa kwenye eneo la kanisa, kwa sababu huduma ya kusifu na kuabudu ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya kanisa moja.
Mm. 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 Uchungaji. Mm. Yes.
Kwa hiyo nitarekodi, nitaitwa huku na kule.
Kama ni kweli. Eh.
Sasa unakuta yani unakuwa ni mtu wa watu wote, lakini kichungaji ina maana unakuwa na kondoo wako wa pale mahali pamoja.
Mm. Yes.
Nadhani inaweza ikawa kwa mtazamo huo, lakini sasa kwangu mimi nilikuwa naona bado ninaweza kuchunga na bado ninaweza pia nikaendelea kumwabudu Mungu na kuongoza watu katika kumwabudu Mungu.
Mm. Mm. Unaweza kuabudu. Mm. Yes.
Vyote viwili inawezekana.
Na kwa sasa hivi huduma yako iko wapi ya uchungaji? Ipo Mwanza au uko hapa hapa Dar?
Nilikuwa Mwanza lakini kwa sasa niko Dar.
Okay.
Niko katika maandalizi kwa ajili ya hatua zinazofuata.
Mm. Okay.
Kwa sababu nimetoka Mwanza ni miezi kadhaa tu imepita.
Mm. Yeah. Tukirudi sasa katika upande wa kusifu na kuabudu.
Ndio.
Na mimi nakumbuka kuna nyimbo yako moja ambayo kiukweli ilikuwa inanibariki sana. Kuna jambo.
Ndio.
Naliona pia ulitengeneza video mara mbili. Ilikuwa ni ya kwanza and then ukatengeneza tena video nyingine.
Ndio.
Ilikuwaje kwanza ile situation? Maana ulitaka kutengeneza video ambayo ni bora zaidi.
Okay. Nilitengeneza video ya kwanza, baadaye nikatengeneza video ya pili.
Ehe.
Ya kwanza nadhani ilikuwa ni ya live.
Yes.
Ya, ile nilifanya tu kwa maana ilikuwa ni tamasha nilikuwa nimeandaa, alafu nikawa nimerekodi live, nikaona niweze kuirusha.
Mm. Mm.
Lakini ile nyingine ni video hizi za kawaida za mtaani na nini na matukio mbalimbali.
Yes.
So ile nilitengeneza maalum kwa sababu audio yake pia ilikuwa ni audio ya studio.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona pia na video yake niweke kwa setup hiyo.
Iweze kutoka.
Kwa hiyo kukawa na video mbili.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo ndo tukaona kimya kabisa kwa muda mrefu sana.
Sasa kweli kila kitu kina sababu.
Yeah.
Mimi ninachokiona ni kwamba Mungu alitaka niwe mwimbaji, yani mwimbaji mkubwa wa kusifu na kuabudu, lakini pia niwe mchungaji ambaye nitachunga watu na kuchunga hata waimbaji, kwa sababu hapa nilipo ninawachunga hata waimbaji wenzangu.
Mm. Yes. Mm. Mm. Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo kupotezwa kule ilikuwa ni kama kwenda training fulani, kwamba nitengenezewe misuli kwenye eneo la kichungaji.
Mm. Yes.
Sasa kwa sasa hivi ingawa bado naendelea kujifunza, huwezi kuacha kujifunza, lakini angalau kuna misingi ambayo ninayo.
Mm. Mm.
Yaani nakaa na wachungaji wenzangu, nakaa na maaskofu, tutazungumza lugha moja.
Yes.
Nikikaa na waimbaji wenzangu tutazungumza lugha moja. Kwa hiyo hicho Mungu amenipa neema hiyo sasa hivi.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi.
Okay.
Yeah.
Nafurahi kwa sababu umerudi na kazi mpya. Tumeona kazi mpya ambayo umeweza kuiachia na tutaenda kucheza kwa mara ya kwanza kabisa kupitia kipindi cha The Spirit.
Yeah. Ndio.
Utaona nyimbo nzuri kabisa, nyimbo ya kusifu na kuabudu. Naona ni worship ile ambayo umefanya live recording.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na sasa hivi naona live recording sasa hivi ndo kama ndo
Yaani unajua worship bwana, sisi worship hatupendi kubanwa banwa.
ya moto sasa hivi.
Kwa hiyo tunaporekodi live ndo tunapata uhuru zaidi, kwa sababu hauimbi tu, unamwadhimisha Mungu, unaongoza watu kwenye maneno ya ukiri ya kinabii na nini.
Oh yeah. Uhuru wa kujiachia hivi. Mm. Mm.
Sasa ukiwa studio, yani unaona kama kidogo imekubana.
Yeah, imekubana.
Kwa hiyo unaona bora tu ni rekodi live, nitakuwa na uhuru zaidi wa kuimba huku na wahudumia watu.
Mm. Okay. Nataka tuzungumzie nyimbo mpya au video mpya ambayo umeweza kuiachia.
Ndio.
Kuanzia live recording ile. Mara nyingi watu wanasema ni gharama kubwa sana kufanya live recording.
Ndio.
Na tunaona watu wengine wanafanya, lakini si kwa kile kiwango ambacho tunakiona. Lakini watu wengi sasa hivi wanajitahidi kufanya live recording.
Ndio.
Lakini nataka nijue kwa upande wako ile video ulivyotengeneza Imekugharimu shilingi ngapi pale?
Kwa kweli imegharimu hela nyingi, lakini niwe mkweli kwamba kuna watu wengi ambao waliweka pia sadaka zao pale, kwa sababu kwa mimi mwenyewe kwa mfuko wangu nisingeliweza.
Support yao pia.
Kuna watu ambao kabisa wengine walikataa nisiwape chochote, lakini najua ni watu wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo ukiweka in terms of budget inakuwa ni gharama kubwa, lakini mtu labda ungeweza kumlipa 800,000 anakuambia wala usinipe.
Okay.
Unaona? Kuna wengine ambao unakuta niliwalipa kwa bei pungufu, labda nusu yake ya bei ambao wanafanya, kutegemeana na mahusiano tulionayo na vile anavyotaka pia naye kutoa sadaka yake kusupport hiyo kazi.
Okay.
Kwa hiyo kwa makisio ya gharama ya hiyo naweza nikakisia kama milioni 30, lakini kwa kuinclude zile support ambazo watu wameweka weka humo ndani.
Support watu.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sio tu kwa nguvu zangu, ni Mungu aliingilia kati akaachilia hicho kibali.
Okay.
Na kwa kweli huwa namshukuru Mungu sana kwa watu wote ambao waliweza kunisupport katika hilo.
Yes, kama ndo kwanza unawasha runinga yako na kukumbusha tu unatazama ST Bongo, kipindi ya One in the Spirit. Mimi naitwa Ombeni Phili, nipo pamoja na wewe kwa kujuza mambo mengi sana ambayo yanatokea katika ulimwengu wa gospel. Of course, leo ndani ya studio tunaye mgeni mkubwa sana, nazungumzia Pastor Bomby Johnson. Ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni worshipper, ni mwabudu halisi kabisa ambaye huduma yake inagusa watu wengi sana. Nataka pia uweze kuongea na watu ambao wanakutazama hivi sasa. Kuna wengine wanatamani labda kuja kufanya kazi na wewe. Kuna wengine wanatamani kuja kwenye huduma yako. Kuna wengine wanatamani labda wanakupata vipi? Kwa sababu pia najua kuna watu wengine ambao wanakufuatilia kama mimi vile nilikuwa nakufuatilia.
Ndio.
Upatikanaji wako Pastor kwenye peji zako za mitandao ya kijamii.
Ndio, ni rahisi kabisa kwa sababu Instagram napatikana kwa jina la Bomby Johnson.
Yes.
Ukienda Facebook Bomby Johnson. YouTube Bomby Johnson na TikTok Bomby Johnson. Bomby Johnson unaandika BOMBYJOHNSON. Kwa hiyo ni rahisi sana kama mtu anahitaji kuwasiliana na mimi aweze kuni DM kama ni Instagram au ni Facebook au kwingineko, kwa namna yoyote ni rahisi sana atanipata. Kama anahitaji huduma yangu tutawasiliana, na mambo mengine ya kushirikiana katika kazi tutawasiliana.
Okay.
Ndio.
Nataka tuchukue nafasi hii kuwaruhusu wapenzi watazamaji wa The Spirit ambao wanatazama kipindi chetu hivi sasa waweze kuitazama na wewe uweze kuintroduce hii. Nataka nikupe nafasi ya kuintroduce hii video mpya kabisa ambayo umeweza kuiachia watazamaji wa kipindi cha The Spirit waweze kuitazama hivi sasa, alafu turudi tena tumalizie malizie tu kile kitu ambacho tumeandaa siku ya leo.
Ndio. Sawa sawa. Wimbo wa mafuriko ambao nimeutoa hivi karibuni kutoka kwenye hiyo live recording niliyoifanya ni wimbo ambao kwanza ninaupenda sana. Ni wimbo wa kumwabudu Mungu. Unasema kwamba mafuriko nipeleke katika vilindi, nimfanyie Bwana ibada isiyokuwa na mwisho. Namwambia Roho Mtakatifu anizamishe kabisa. Yaani inaelezea kwamba maisha yetu yazamishwe katika uwepo wa Mungu kiasi kwamba tusahau mambo mengine ya duniani, masumbuko mbalimbali. Kwa hiyo ni wimbo ambao kwangu mimi umenigusa sana na kuhudumia maisha yangu tangu wakati ninauandika na hata baada ya kurekodi. Yaani kupitia video hiyo watu wengi sana wameguswa na huo wimbo. Na ninaamini hata ndugu mtazamaji anapoendelea kutazama huo wimbo utagusa maisha yake na kubadilisha maisha yake kabisa kabisa kabisa.
Mafuriko, mafuriko, nipeleke katika Uweponi mwa Mungu nimfanyie ibada isiyo na mwisho. Mafuriko, mafuriko, nipeleke katika vilindi, uweponi mwa Mungu nimfanyie ibada isiyo na mwisho. Wastahili heshima zote na utukufu daima milele yote. Mtakatifu wa watakatifu, tunatetemeka mbele zako Bwana, utukufu wako ni mkuu sana. Mafuriko, oh, mafuriko, nipeleke katika vilindi, uweponi mwa Mungu nifanyie ibada isiyo na mwisho. Mafuriko, oh, nipeleke uweponi mwa Mungu nifanyie ibada isiyo na mwisho. Wastahili heshima na utukufu daima milele. Takatifu, oh, tunatetemeka mbele zako, utukufu wako ni mkuu sana, wastahili heshima zote na utukufu daima milele. Mtakatifu, mbele zako utukufu, haleluya. Haleluya. Enirabosaya basaya karabos.
Nataka nikupe dakika chache tuweze kusema na ile kamera pale, watu ambao wanakutazama hivi sasa, kitu gani ambacho labda wanataka kushare nao, kitu gani ambao hawajui kuhusiana na Pastor Bobby Johnson, chochote kile ambacho utajisikia kushare na watazamaji wa kipindi cha The Spirit na ST Bongo.
Ndio. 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 Mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru na kumshukuru ndugu mtazamaji ambao mtazama wakati huu.
Na nitaka tu kutoa taarifa kwamba nimetoa wimbo mpya wa Mafuriko ambao sasa hivi unapatikana YouTube pamoja na Boomplay, lakini pia nipo kwenye maandalizi ya kutoa nusu ya hiyo kazi ya live kabla ya mwaka hujaisha, kwa maana mwanzoni tu mwa mwezi wa 12. Napenda tu Watanzania, wadau wa muziki wa Injili waweze kuipokea hiyo kazi, maana ni nzuri, imebeba kitu cha kimungu ndani yake. Kwa hiyo wajiandae kuipokea na kubarikiwa na hiyo kazi, na niwashukuru pia kwa support. Lakini pia niweze kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa nafasi hii na muda huu.
Asante sana. Yes.
Imekuwa na mchango mkubwa sana katika huduma yangu pia. Nimejisikia vizuri na neno lenyewe The Spirit, yani imenichangamsha kwa sababu unajua nimewaza Roho Mtakatifu na nini The Spirit, nawaza worship The Spirit.
Yes. Yes.
Yani nika feel kabisa niko home. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana.
Okay.
Mungu akubariki.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Surprise haijaishia hapa. Leo nimemwalika Pastor Bobby Johnson atakuwa na sisi katika worship moment, kwa sababu najua umebarikiwa na ile nyimbo yake mpya, lakini pia tutapata wasaa au fursa wa kuabudu naye katika worship moment. Nataka nikupeleke moja kwa moja katika worship moment pamoja na Pastor Bobby Johnson uweze kupata baraka zako huko. Karibu.
Asante Bwana Yesu. Asante kwa uwepo wako. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa mguso wako e Bwana. Asante kwa kutuhudumia Bwana na kutamalaki ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa badiliko la nafsi zetu na ukombozi wa roho zetu e Bwana. Asante kwa umande wa mbingu. Asante kwa neema yako Bwana. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Yahweh. Oh, moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yahweh. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Uinuliwe Bwana. Oh Bwana, Bwana, Bwana. Uinuliwe Yahweh, Yahweh. Niko wazi, niko wazi, niko wazi. Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, akili zangu zote ziko wazi. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yahweh. Oh, uinuliwe Bwana. Hey. Uinuliwe Yahweh, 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 Yahweh. Utukuzwe Mungu wetu, uinuliwe Bwana, kwa maana ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa, Unastahili sifa za mioyo yetu. Heshima ni zako e Bwana, sifa ni zako e Bwana, utukufu ni wako e Bwana, na adhama ni zako milele na milele. Hakuna Mungu mwingine wa kuinuliwa ila wewe tu Bwana. Hakuna Mungu mwingine wa kutukuzwa zaidi yako Yawe. Ndio maana mioyo yetu inabubujika mbele zako Bwana, kwa furaha ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Ni nani mwingine atuwezaye kutupa mema kama wewe? Ni nani mwingine awezaye kutubadilisha kama wewe Bwana? Tunakushukuru Mfalme wa amani. Uinuliwe Bwana, uinuliwe, yuko hapa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hakuna jambo lisilowezekana kwako e Bwana. Wewe unaweza yote Baba. Nataka nikwambie kwamba tunapokwenda kuimba wimbo huu wa hakuna jambo, kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa linaendelea katika maisha yako, kuna changamoto ambayo umekuwa unaipitia, ni ama unaumwa au una ndugu ambaye anaumwa, una biashara ambayo haiendi vizuri, ni muda mrefu uko nyumbani hauna kazi, ni muda mrefu sasa huduma yako imekwama mahali na ujui unavukaje mahali ulipo. Nataka nikwambie kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu anataka imani yako imwelekee yeye. Tunapoimba wimbo huu, amini kwamba Roho wa Mungu atakuwa anabadilisha hali ya maisha yako. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Mungu wetu anaweza, anaweza kubadilisha mambo yote, hata yale yaliyo magumu. Bwana anaweza. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, na kupenda uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, na kupenda, na kupenda, yes, na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda, na kupenda. Ndiyo Bwana, na ninamaanisha na kupenda, Oh Jesus. Oh Jesus. Wastahili Yesu. Oh Jesus. Oh Yesu. Asante kwa uwepo wako Bwana. Wastahili Yesu.
Natumai umeenjoy sana, umeburudika sana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu kwa muda wa risali moja ambao limejaa utukufu wa Mungu ndani yake, ukiwa na mimi Ombeni Philip pamoja na of course na station pekee ambayo unaitazama hivi sasa, nazungumzia ST Bongo.
Yo yo, mpaka mwisho. Milly Lome. ST Bongo.
Nikukumbushe tu kwa wanaotumia antena basi channel namba 161, kwa wanaotumia dish channel namba 401. Unapata mubashara kabisa kila siku ya Jumapili saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili.
Kamili.
Lakini pia nikukumbushe kudownload application yetu ya StarTimes On kupitia simu yako ya mkononi. Tembelea Play Store au kama unatumia iPhone basi OS, download application ya StarTimes, unaweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kipindi cha The Spirit inaishia hapa, lakini ndo mwanzo wa vipindi vingine. Nikukumbushe saa 5:30 tutajiunga na Pastor Tony Kapola kule Morogoro kupitia huduma yake lakini pia atatubariki na vitu vingi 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 sana.
Morogoro. Mingi.
Au mimi kuna kitu kingine cha kuongezea hapo?
Cha kuongezea zaidi ni kwamba usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, kote kwa tunatumia ST Bongo. Lakini pia usisahau kumfollow mtumishi wa Mungu Ombeni Philly, Instagram, Facebook pia the same, eh?
Yes.
TikTok the same, kote anatumia Ombeni Philly.
Yes. Yes.
The same to I, ukiingia Facebook, ukiingia Twitter, ukiingia wapi, kote natumia jina la Milly Lome. Hair done by Brandy Beauty Sport ambao wanapatikana Mabibo Hostel jijini Dar es Salaam. Lakini without forgetting my dress of today, nimevalishwa na Rayona Classic Collection ambao wanapatikana Sinza Vatican jijini Dar es Salaam. Wana nguo za aina zote, nguo za maharusi, nguo za kanisani, nguo za ofisini, nguo za design zote. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram as Rayon Classic Collection kwa ajili ya kuweza kupata dress ya aina yoyote ile ambayo unaitaka.
Kila kitu kinachofanyika hapa unachokiona hapa behind the camera, kuna timu nzima ambayo inaweza kusababisha vitu vina happen, vitu vinakuwa vizuri kabisa. Of course nazungumzia Ima Njiro ambaye anasababisha picha iko angavu kabisa na kila kitu.
Tunaonekana tuna shine, utukufu wa Bwana huko juu yetu.
Yes, lakini pia Brian, kuna watu makeup nani, Vicky.
Vicky.
Timu ni kubwa kwa kweli, nikianza kutaja majina ya watu hapa siwezi kumaliza, lakini pia naweza kushukuru watu wote ambao wameweza kuteam up na waweza kufanikisha hili kuweza kwenda.
Angel TX.
Hata na wewe pia ambao unatazama, kiukweli shukrani kutoka kwako.
Yeah.
Ndio maana nakusisitiza tembelea na peji zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Sema na sisi, zungumza na sisi, sisi tuweze kuboresha kile ambacho unataka sisi tukiboreshe, au sio?
Ni kweli kabisa.
Basi tena mimi sina mengi ya ziada au hatuna mengi ya ziada. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati ule ule saa 4 kamili ndani ya Jumapili pekee.
Ndani ya ST Bongo.